Jambo mpenzi mtazamaji wa TV3, karibu katika nafasi nzuri ya kwenda kuishuhudia ligi pendwa duniani, ligi yenye mpira safi, ligi yenye Ballon d'Or nyingi kuliko ligi yoyote barani Ulaya, ligi ambayo ina mpira wa kuvutia kweli kweli. Hii ni moja kwa moja ni Primera Division na maarufu kama La Liga kutokea nchini Uhispania, au ni mashabiki wa kikosi cha CD Leganes Club ambao wao wamejitokeza katika dimba la Estadio Municipal de Butarque kuweza kuishuhudia timu yao ambao wamepata nafasi ya kurejea katika michuano ya ligi kuu nchini Uhispania. Mchezo wa pili wakiweza kuwakabili kikosi cha Las Palmas ambao ni wakongwe katika ligi ya Uhispania, ambao pia wamepata nafasi ya kuweza kuendelea kupata nafasi ya kuweza kutimua vumbi katika viwanja tofauti tofauti katika michuano ya ligi kuu nchini Uhispania. Mashabiki wa Leganes katika dimba la Estadio Municipal de Butarque wakiweza kupata nafasi ya kuweza kuingia uwanja ambao una uwezo wa kuweza kuingiza mashabiki 12,454. Leo wapo katika nafasi nzuri ya kuweza kuikabili kikosi cha Las Palmas. Kikosi cha Leganes kianza na mlinda mlango Yohani Soriano, mlinzi wa kulia ni Valentino Lozel, Avel Hernandez akianza kama mlinzi wa kushoto, lakini pia Sergio Gonzalez cheza katika ulinzi wa katikati akisaidiana vizuri na Altiz Alambali. Eneo la kiungo yuko Yaman Nupa, lakini pia yuko na Msebia Darko Brasanac, lakini pia eneo la viungo washambuliaji yuko Saidubu Sise. Winga wa kulia ni Daniel Laba, lakini pia winga ya kushoto ni Oscar Rodriguez. Eneo la ushambuliaji katikati likiongozwa na kijana mwenye umri wa miaka 24 Miguel Del Fuente katika eneo la upande wa kikosi cha Las Palmas. Mwamuzi wa katikati ambaye atapata nafasi ya kuweza kuiongoza kikosi ama mchezo mzima ni Ricardo de Burgos, lakini pia kwa upande wa kikosi cha Las Palmas kiweza kuongozwa na golikipa Mholanzi mkongwe Jasper Cillessen. Mlinzi wa kulia ni Marvin Park, mlinzi wa kushoto ni Alex Munoz, walinzi wa katikati ni Alex Suarez, lakini pia akishirikiana vizuri na Mika Merino. Lakini pia eneo la kiungo yupo Mscotland Scott McKenna akishirikiana vizuri na Kilian Rodriguez. Eneo la washambuliaji ama viungo washambuliaji yuko Javier Munez, lakini pia yuko na Alberto Moleiro, Sandro Ramirez kucheza winga kulia pia na Oliver McBurnie. Mwamuzi wa katikati Ricardo de Burgos akiwa katika nafasi nzuri kuhakikisha anasimamia dakika 90 za mchezo mkali kabisa, CD Leganes dhidi ya kikosi cha Las Palmas. Haya, nafasi ya kwako mpenzi mtazamaji wa TV3 kuendelea kutufuatia pia katika peji zetu za mitandao ya kijamii TV3 TZ ndani ya Instagram, TV3 Tanzania, Facebook, Twitter na TikTok pia na tupata hivyo, lakini pia YouTube channel yetu TV3 Tanzania, subscribe upate nafasi ya kuweza kutazama vizuri kabisa mabao safi ambayo ataweza kufungwa na highlights za mechi kali kabisa. Hao ni kikosi cha Las Palmas akiwepo Alberto Moleiro, lakini pia hao ni kikosi cha Leganes ambayo amevalia jezi zenye rangi nyeupe na mchanganyiko wa rangi. McBurnie, mshambuliaji wa zamani wa vikosi ya Sheffield United, kwa sasa akiwa katika kikosi cha Las Palmas nchini Hispania. Mimi ni Fantastic Gwamaka, Bobe Mkali, burudani pendwa hiyo hapo. Tukienda kuianza mchezo mkali kabisa, CD Leganes dhidi ya kikosi cha Las Palmas. Michezo ya mkondo wa pili kwa timu zote mbili. Kwa upande wa kikosi cha mwenyeji CD Leganes alianza ugenini dhidi ya kikosi cha Osasuna wakitoka sare ya mabao 1-1. Cruz ndo alikuwa wa kwanza kuliona lango la kikosi cha Osasuna dakika 22, lakini bao la kujifunga kwa mlinda mlango Soriano likiweza kutengeneza sare ya bao 1-1 katika mchezo wa kwanza. Lakini pia kwa upande wa Las Palmas, Marvin Park ikiwa pressure ile Sise kikaliki kiti kwa kocha Luis Miguel Leon. Moja kati ya makosa ambayo alifanya na mlinda mlango Jasper Cillessen, lakini akashindwa kuwahukumu Miguel de la Fuente, mlinda mlango ambaye alijizolea umaarufu mkubwa sana michuano ya kombe la dunia 2014 nchini Brazil, ikiwa na kikosi cha Uholanzi chini ya kocha Louis van Gaal, kocha zamani wa Manchester United. Fanya kazi nzuri. Baadaye akajiunga na kikosi cha Barcelona, kile pia akitumikia Valencia. Sasa yuko ndani ya kikosi cha Las Palmas. Scott Keta Kena Makena cheza mlinda mlango Jasper Cillessen. Ilikuwa ni vuta ni kuvute kati ya Scott McKenna dhidi ya striker Miguel de la Fuente. Alex Suarez mama kucheza mlinda mlango Jasper Cillessen. Alex Suarez kwenye kujiamini kweli kweli. Javier Munoz. Haya, ameweka katika nafasi nzuri. Inaingia nahodha kikosi Cisse. Bado boli wako nao Leganes. Haya, katafutwa Miguel de la Fuente dhidi ya Scott McKenna. Kwa lile ni faida kwa upande wa kikosi cha Las Palmas. Javier Munoz eneo la kiungo kitandika lile dhidi ya Darko Brasanac. Hiyo hapo analalamika kocha kikosi cha Leganes Huja Jimenez, lakini mwamuzi wakati amesema Ricardo de la Burgos, maboli litembee. Oscar Rodriguez kwenda nje, kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Leganes. Darko Brasanac, Serbia mashine hiyo, na miaka 32. Eneo la kiungo kishirikiana na Juan Noupa, Seydouba Cisse. Wachezaji wote wa Leganes katika eneo la kiungo ni wa kigeni. Jezi nambari 17 Evan Noupa ni Mkameruni, Seydouba Cisse pia Kameruni, na Darko Brasanac ni Mserbia. La chache sana kuweza kuona timu za kutokea Uhispania kuwa na wachezaji wa kigeni. Seydouba Cisse yeye ni Mgine, lakini Noupa ni Mkameruni. Zikiwa zimechezwa dakika 26 mpaka sasa. Jua ni kali kweli kweli ndani ya jiji la Leganes katika dimba la Estadio Municipal de Butek. Marvin Park cheza ndani, amewekewa tena 1-2. Yeye na boli, weka cross ndani. Kaa vizuri mlinda mlango Juan Soriano tayari anaonyesha kupata maumivu makali kama alikanyagwa chini pale ukitazama, baada ya cross nzuri ikipigwa na Marvin Park, lakini mwamuzi Ricardo de Burgos jaribu kwenda kukanyagwa na Scotland Mark Bunn, lakini yuko sawa sawia mlinda mlango Juan Soriano, kocha kijana umri wa miaka 39 tu, Borja Jimenez Spinel ondoa mbali nahodha wa kikosi Sergio Gonzalez, Scott McKenna, Jasper Cillessen, Munoz, Marvin Park. Zinaachiwa pale haraka haraka, pasi mwendo, Alex Munoz jaza ndani, cheza ka vizuri na upa Sise kwa chini, lakini mwamuzi asema tuondoke. Wanaondoka sasa Las Palmas, simamisha upande kumtafuta Sandro Ramirez. Fika Alex Munoz. Sandro Ramirez ina kumtafuta Mark Bunn, Luka kichwa juu juu, amecheza mlinda mlango kwenda nje. Kosa nafasi hiyo hapo. Alikuwa nao vizuri kabisa Sandro Ramirez. Kaijaza ndani kumtafuta Mark Bunn. Weka kifuani akaicheza vizuri, lakini mlinda mlango kaweza kuiondosha. Ufundi muunganiko bora kwa Mark Bunn na Sandro Ramirez. Hiyo hapo akicheza vizuri mlinda mlango Juan Soriano na kulifanya lango kuwa salama salimini kwa upande wa kikosi cha Leganes. Kona hiyo chongwa ndani, kona nikia kucheza lakini bado weka shuti, goal kick. Juan Soriano amekuwa ndo kizingiti ambacho kimefanya kikosi cha Las Palmas mpaka sasa kushindwa kupata bao. Hiyo hapo aliiunga vizuri kabisa Mark Bunn, lakini ikashindwa kutinga wavuni. Soka la kutembea kisemaga hivyo mtangazaji mwenzetu Oscar Nixon, penda sana soka kutoka Hispania. Mkononi mwa mwamuzi Ricardo kuna kadi ya manjano, shikiliwa kadi ya manjano, yuko chini pia mchezaji kikosi cha Las Palmas anaonyeshwa Miguel de la Fuente, mshambuliaji wa kata kikosi cha Leganes. Tumizi ya nguvu sana Mhispania huyo. Hiyo hapo tumia mabavu yale, kadi ya manjano Miguel de la Fuente fanya madhambi dhidi ya Kilian Rodriguez. Mambo magumu kwenye dimba la nyumbani. De la Fuente amejaza cross ndani, bado iko vizuri katika njia, weka katika nafasi nzuri, chezo kataliwa ile. Valentin Lozie Alex Rodriguez Miliki ni kwa Leganes Alambali, Valentini Lozie, Avela Hernandez, Sise, Noupa katikati ya uwanja, Ivan Noupa cheza Sise, ameweka tena 1-2 ile, ameingia mlinzi Alex Suarez, hiyo anakuwa kurusha na mwamuzi amesema rusha kuelekea katika lango la kikosi cha Leganes. Mashabiki yao kikosi cha Las Palmas. Hiyo hapo alifagia kama ilivyo Alex Suarez. Yaza Valentini Lozia, Oscar Rodriguez amefanikiwa kwenda, imewekwa chini, mwamuzi asema nini? Penalty akiwa anakataa Sandro Ramirez. Kwenda na mpira Oscar Rodriguez, Alex Munoz, vuta ni kuvuta ile. Kuna mguu pale wa Sandro Ramirez ulikwenda kumgusa Oscar Rodriguez, na mwamuzi ameamua nini? Kionyesha ishara ya kwamba hakuguswa. Baadhi ya ofisi wa benchi. Mwamuzi wakati Ricardo de Burgos kijaribu kuongea na nahodha kikosi Kilian Rodriguez kwa upande wa kikosi cha Las Palmas, lakini pia na baadhi ya wachezaji wengine. Kwa juu ya penalty, kwa juu ya penalty wanafaidika nao kikosi cha Leganes. Asilimia 75 ya ufungaji wa Daniel Raba, wanaenda kucheza kwa juu ya penalty dhidi ya Jasper Cillessen. Je, tuweze kuona na miaka 28 Daniel Raba, raia wa Hispania. Nafasi hiyo Raba amecheza mlinda mlango Jasper Cillessen. Haya, luka kichwa kaa vizuri kongwe Jasper Cillessen kosa mkwaju wa penalty. Haya, Alex Munoz, Sandro Ramirez, cheza pasi ya nyuma Daniel Raba kwa mlinda mlango, cheza vizuri mlinda mlango Jasper Cillessen kionyesha umahiri wake, yuko hoi Daniel Raba. Na malalamiko ni kama miguu ya Jasper Cillessen yote ilitoka kwenye line. Ngoja tuweze kuona, sheria inatakiwa mguu mmoja wakati unaruka huo umebaki kwenye mstari. Yuko sawa, kumbe yuko sawa Jasper Cillessen, boli litembee kwa kwenye VAR check. Gusa bado libaki kwenye line mguu wake wa kushoto.
Ni sentimita chache. Cheza ambaye Valentini Rose, lakini bado Sandro Ramirez, Alex Munoz, Tapia, Cisse, cheza mbali Gonzalez, yuko na Mkameruni Noupa sasa. Juan Cruz, Juan Cruz katika nafasi, jaribu huko, weka vuni. Juan Cruz amekuwa sindano ya moto kwa Las Palmas, moja kwa moja kimwambia mwalimu, mimi ndo mfuadi wako tegemeo. Jasper Cillessen kiwa amini kitu ambacho kimetokea. Tazama ilivyokuwa, ilianza pasi kutoka kwa Noupa, Juan Cruz akiingia nayo akaweka kwa mguu wake wa kushoto moja kwa moja, kombola la Kirusi lile, moja kwa moja katinga wavuni na kumshinda mlinda mlango mkongwe Jasper Cillessen. Mahesabu ya kumwingiza Juan Cruz yameenda kuzaa matunda kwa upande wa kikosi cha Leganes. Goli mbili kwa Juan Cruz mpaka sasa, akifunga pia kwenye sare ya bao 1-1 katika mchezo uliopita dhidi ya Osasuna. Nopa, Benito, Enzo, haya Oscar Rodriguez sasa kwa upande kikosi cha Leganes. Rodriguez Oscar weka pasi nzuri katika nafasi sasa, weka bao la pili. Franquesa. Mahesabu yamekuwa ni mahesabu ya kweli. Wachezaji ambao wameingia katika nafasi za mabadiliko, Juan Cruz amefunga bao la kuongoza. Sasa Franquesa anaandika bao la pili kwa upande kikosi cha Leganes. Oscar Rodriguez alisogea na boli vizuri kabisa, akamtafuta Enrique Franquesa, yuko wapi? Weke kwa mguu wa kushoto moja kwa moja kumshinda Jasper Cillessen. Pasi ya upendo, Enrique Franquesa anaitumbukiza wavuni. Enrique Franquesa tumbukiza wavuni na kuandikia kikosi cha Deportivo Leganes bao la pili, bao lake la kwanza kwenye msimu huu akiweza kulifunga Enrique Franquesa. Hoi kikosi cha Las Palmas. Mabadiliko mengine kinajiandaa kuingia pale, ondoka Oscar Rodriguez ambaye amefanya ama ametengeneza bao la pili. Oscar Rodriguez kikimbia kilomita 11 na mchezo wa leo.
Enda nje Oscar Rodriguez amemfurahisha mwalimu Borja Jimenez na kuifanya mechi kuwa mikononi mwake zaidi. Adria Altimira ameingia kuchukua nafasi hiyo. Munoz, Mika Malmo, Gaston Ramirez. Haya, Macban katika nafasi nzuri kwenda weko, Sandro Ramirez naye pia anakuwa na mwendelezo wa kufunga kwenye mchezo wa pili, anapachika bao kama alivyokuwa katika mchezo wa kwanza dhidi ya kikosi cha Sevilla alifunga, na leo pia dhidi ya kikosi cha Leganes amefunga. Hiyo hapo pasi nzuri kutoka kwa Macban kwenda kwa Sandro Ramirez, akasogea katunua moja kwa moja, bao safi, shuti la moja kwa moja likimshinda mlinda mlango Juan Solia. Tinga avuni. Pasi nzuri kutoka kwa Macban, moja kati ya combination bora. Sandro Ramirez kia amefunga mabao mawili msimu huu mpaka sasa. Huwezi jua mambo atakuwaje, bado takriban dakika 4 kukamilika dakika 90 za mchezo. Huenda kiungo Renato Tapia yuko chini, kocha Borja Jimenez amesimama kutoa maelekezo. Mwamuzi wakati Ricardo de Burgos. Haya, amerushwa huko chini mchezaji kikosi cha Leganes kama gongwa. Cheza Malmo Mika, kwani ushindani kati ya Malmo Mika na Diego Garcia. Malmo Mika beki wa kati huyu hapo, pandisha timu juu zaidi. Malmo Mika, Benito Kataliwa na Valentini Rosier. Benchi hilo la ufundi imefanyika je, dakika zilizoongezwa kamisha dakika 90, dakika 8 zimeshatimia. Hizi ni za mwamuzi wakati Ricardo, tuzione. Kameruni alikwenda chini, Ivan Noupa kwenda chini, kocha kijana Borja Jimenez akiwa amemfunga kocha mkongwe Luis Manuel Carrion. Dakika 90 za mchezo zinakamilika.
TV3, TV3, game on.